Kampuni moja ya kutoa huduma za usafi wamo kwenye hatari ya kupoteza kazi baada ya kandarasi ambayo walipewa na chuo kikuu kimoja katika eneo la Rongai kusitishwa bila ilani yoyote. Wafanyikazi hao wanaelezea kuwa waliamkia kibarua kama kawaida, ila walipofika katika sehemu ya kazi katika lango la chuo hicho wakazuiliwa kuingia. Kulingana na wasimamizi wa kampuni, wafanyikazi hawajalipwa kwa muda wa mwaka mmoja sasa, na hatua ya kandarasi zao kukatizwa sio kwa haki na taratibu zinazofaa hazijafuatwa. Jaribio letu la kuzungumza na usimamizi wa chuo kinacholaumiwa hazikufua dafu.
Tunaamka asubuhi kama kawaida, tunakuja tunafungiwa nje. Jana tulishtuka, hata sahii hatujiamini bado tuko nje.
Naomba, sisi ni wazazi, tunalipa school fee, tunalipa nyumba na hakuna notice wametupe, hata tujui, hata bado hata kuna vitu zetu wameweka hapo ndani hawajatutolea, no notice.
We have a court order to continue rendering service here because our contract is still in force up to August this year. But to my shock, my team came here yesterday and they were obstructed. They were actually denied entry to enter into the premises. That is yesterday morning. So I'm shocked because I have a court order here, and the court order is very clear on what should be done. And it clearly says that we should continue offering service here until the end of our contract.
Na kama njia moja ya kurahisisha shughuli za utoaji huduma kwa wahudumu wa afya wa nyanjani katika kaunti ya Kakamega, serikali ya kaunti hiyo imechukua hatua ya kuwapa zaidi ya wahudumu 200 baiskeli 250 ambazo zitatumika kusafiri kutoka ama kutoa huduma za kiafya kwa kaunti hiyo. Waziri wa afya katika kaunti ya Kakamega, Penina Mukabane, amesema kwamba baiskeli hizo zitawasaidia wahudumu wa afya sehemu za nyanjani kuwafikia wagonjwa kwa haraka pamoja na vilevile kuwapeleka hospitali wakati wanahitajika kufanya hivyo. Imebainika kwamba matumizi ya baiskeli katika sekta ya afya kaunti ya Kakamega yanasaidia pakubwa kina mama wajawazito kufika hospitalini kwa haraka ili kupokea huduma pamoja na kupunguza idadi ya vifo katika kaunti hiyo.
Tunaamini ya kwamba zitawasaidia katika majukumu yao ya kuvisit households, ya kufikia wale wagonjwa na.